Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, habari unayotizama hivi sasa inatoka nchini Afrika Kusini, ambapo tunaelezwa kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa jana aliondoa zuio la raia wake kukaa ndani lockdown, baada ya raia wa Afrika Kusini kukaa ndani kwa muda wa wiki 5. Rais Ramaphosa alisema lockdown imegawanyika katika vipengele vitano, ambapo kipengele cha 5 ni cha raia kukaa ndani bila kutoka nje. Rais Ramaphosa alisema kipengele cha 4 ambacho raia wanaenda kukianza tarehe 1 mwezi wa 5, watatakiwa kutoka nje wakiwa wamevaa barakoa, wakiwa na vitakasa mikono mikononi, wakiwa na gloves. Lakini pili alisema katika kipengele hicho cha 4 nchi itaendelea kuwa chini ya uangalizi mkali wa vyombo vya ulinzi na usalama. Rais Ramaphosa alisema mipaka yote ya nchi itaendelea kufungwa katika hatua hiyo ya 4, huku usafiri wa ndani wa nchi wa mikoa kwa mikoa pia ukiendelea kufungwa. Rais Ramaphosa pia alisema shughuli zote na biashara zenye misongamano yote pia zitaendelea kufungwa. Alisema katika hatua hiyo ya 4 wataweza kuangalia namna ambavyo udhibiti wa mwenendo wa maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus unavyoenda kabla hawajaenda hatua ya 3. Rais Ramaphosa alisema mpaka hivi sasa Afrika Kusini na wagonjwa 3953, huku waliopata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani ni wagonjwa 1473, ambapo vifo mpaka sasa ni vifo 75. Rais Ramaphosa pia alisema kesi mpya ambazo zilipatikana siku ya jana ni watu 318. Rais Ramaphosa alisema mpaka hivi sasa wameshapima watu 14,143,570. Rais Ramaphosa amesema Afrika Kusini inakuwa ni nchi ya pili barani Afrika kutoa amri ya raia kutoka nje baada ya nchi ya kwanza kuwa ni Ghana ambayo ilianza amri hiyo toka majuzi, huku wakitangaza kuwapima jeshi la polisi wote nchini Ghana.